La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammad.
Naweza kusema bismillah. Nimewaita hapa wake zangu wote wawili, mnieleze shida ilikuwaje mpaka mkaanza kuambiana huyu anazini, huyu sio hivi, sio hivi, nataka nijue. Wewe ulimuona wapi huyu akiwa anazini?
Mimi sijamuona.
Bali
Nilisikia maneno huko nje.
nani alokuambia?
Mtaani huko nilisikia maneno.
Unaweza ukamwita hapa akaja huyo mtu alokuambia. Hapana. Wewe hizi habari ni za kweli au si za kweli?
Mume wangu, hizo habari sio za kweli.
Au zini?
Mimi siwezi kuzini nje.
Unaweza ukashika masahafu.
Eh?
Naweza nikakushikisha masahafu?
Eh, ndio mume wangu.
Haya, unaona mwenzako amekubali kushika msahafu kwamba iko jambo hajalifanya. Kwa maana hao watu wanaongea ni wanafiki, mke wangu. Kwa hiyo wake zangu, mimi ningependa niwaambie kitu kimoja. Unajua nyinyi wanapokuwa ninyi mko na mume wenu mnafurahi, mnatoka, mnapiga story na hivi, watu wanaingia na wivu. Wanaamua kutengeneza hila sasa ili nyinyi mgawanyike, iwe vita ndani ya nyumba yangu. Lakini kwa uwezo wa Allah tabaraka hakiwezi kutokea hiko kitu. Si mnanielewa? Kwa hiyo mimi ningependa kuwasihi nyinyi msipende kusikiliza maneno ya watu. Tatizo kama hili linatokea, mke wangu, nifuate mimi. Tuchunguze tuone hiki kitu kweli au si kweli. Lakini hivi mnakuwa mnadhalilishana, mnawapa faida majirani, si vizuri. Okay. Sawa eh?
Sawa mume wangu, ila mimi naomba nimuombe msamaha mke mwenzangu kama nitakuwa nimemkwaza.
Mimi nishakusamehe, mbona muda tu nikajua ni shetani tu, sio akili yako.
Asante kwa msamaha wako kama nimekosea.
Nini mikono? Ni kheri. Mkono, si mmesameheana? Alhamdulillah. Uislamu ndio unavyotaka. Anapokosea mwenzako, muombe msamaha, mkubaliane, mambo mengine yaendelee. Lakini habari zile ta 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 haipendezi. Nyinyi ni ndugu, mume wenu ndio mimi, Osman Abdalla. Hakuna mume mwingine katika dunia hii zaidi ya nyinyi. Kiukweli wake zangu, mimi najivunia sana kuwa na nyinyi. Wake zangu nyinyi ni wazuri sana. Yaani nyinyi ni wazuri, ndio maana nikawachagua. Eh? Mimi huwa najivunia hata nikikaa msikitini wakati mwingine nikiwakumbuka naona Qurani yangu.